Kichwa kinasema mzigo wako utaondoka nao. Mwambie mwenzako mzigo wa kwako utaondoka nao.
Utaondoka nao.
Yeah. Nitakwambia kwa nini leo inabidi adui aondoke na mzigo ambao aliuweka kwenye maisha yako. Kimsingi mzigo sio wako, mzigo sio wako, na kwa sababu sio wako inabidi aliyoweka aondoke nao. Sema amen. Ya, nitakufundisha hiyo kitu na tutaomba, na tukiomba utaona matokeo ama utaona mabadiliko. Sema amen. Tukiomba utaona matokeo ama utaona nini?
Mabadiliko.
Ya, mabadiliko. Mwambie mwenzako Mungu akupe maarifa.
Mungu akupe maarifa.
Rudia tena, Mungu akupe maarifa.
Mungu akupe maarifa.
Rudia tena, Mungu akupe maarifa.
Mungu akupe maarifa.
Ya, Mungu atupe maarifa kwa sababu tumefungwa. Mungu atupe maarifa kwa sababu tunatembea na mizigo.
Amina.
Mungu atupe maarifa kwa sababu hatuelewi wapi tunatoka, wapi tulipo na wapi Mungu anatakiwa kutufikisha. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ya Mungu sana ili maisha yetu ya rohoni na maisha yetu ya mwilini yaweze kuwa na mabadiliko. Sema amen. Pasipokuwa na maarifa ya rohoni ama maarifa ya Mungu kwenye maisha yako, maisha yako hayawezi kuwa na mabadiliko. Kwa hiyo tunahitaji Mungu atupe maarifa. Maarifa. Mungu anapokupa maarifa, kwa lugha nyingine anakupa ufahamu juu ya neno lake, ufahamu juu ya mambo ya rohoni. Lazima uwe na ufahamu juu ya mambo ya rohoni. Wakati mwingine kuna vitu vinaweza vikasemwa kwenye maisha yako na usivielewe, kwa sababu si kama hauielewi lugha ya Kiswahili, unaielewa, lakini hauna ufahamu kuhusu mambo ya rohoni. Kuna siku nikasema wachawi tunaona wana nguvu sana kwa sababu wana ufahamu katika ulimwengu wao wa roho, wana ufahamu. Hasa lazima Mungu akupe ufahamu katika ulimwengu wa roho ili uweze kuona mabadiliko kwenye maisha yako katika ulimwengu wa mwili. Ulimwengu wa roho, wachawi hawataweza kusumbua, washirikina hawataweza kukusumbua. Kwa nini? Mungu anakupa ufahamu. Hasa maarifa, maana yake unapewa ufahamu juu ya mambo ya rohoni, juu ya maisha yako kwa ujumla. Mungu anakupa ufahamu. Lakini kutembea na mizigo, tunatembea na vifungo, na kutembea na vifungo kumesababisha kukaa katika hali ya utumwa na kutokuwa na maarifa ya Mungu. Tunakaa katika hali fulani ya utumwa. Hasa ni lazima Mungu akupe kitu kinaitwa nini? Maarifa. Sema maarifa.
Maarifa.
Na maarifa yanaweza yakakusaidia sana. Isipokusaidia leo maarifa ya Mungu, utakuja kuona faida yake kesho. Kwa hiyo tunahitaji maarifa ya Mungu. Kama watoto wa Mungu tunahitaji tuyapate maarifa ya nani? Ya Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata kuna lugha nyingine unaweza ukazungumza, kuna vitu unaweza ukazungumza ama ukazungumza na watu, watu wakajua huyu mtu ana ufahamu juu ya vitu fulani, ana maarifa juu ya vitu fulani. Lakini kuna vitu unaweza ukasema mtu akaona kinachomtesa huyu ni hana ufahamu juu ya haya mambo. Kwa hiyo lazima Mungu akupe ufahamu leo juu ya hali ambayo unapitia. Atakapokupa ufahamu, lazima utoke kwenye shida ambayo unapitia. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Mwambie Roho Mtakatifu nipe ufahamu leo.
Roho Mtakatifu nipe ufahamu leo.
Sema Roho Mtakatifu nipe ufahamu leo.
Roho Mtakatifu nipe ufahamu leo.
Ndio maana huwezi ukasema baba yako ni mlevi. Wewe umezaliwa na baba yako, huwezi ukamuita baba yako mlevi, si ndio eh?
Ndio.
Wewe huwezi ukamuita baba aliyekuzaa mlevi, au mama aliyekuzaa mlevi, au mama aliyekuzaa mjinga. Hauwezi ukafanya hicho kitu, kwa sababu Mungu amekupa ufahamu ukajua huyu ni mzazi. Mungu amekupa ufahamu Ukajua huyu mtu kanizidi umri. Mungu anakupa ufahamu, Mungu amekupa maarifa. Kwa hiyo kuna vitu utazungumza kama mtoto na kuna vitu utazungumza kama mtu mwenye ufahamu wa Mungu. Kwa hiyo hauwezi ukamtukana mzazi wako aliyekuzaa, hauwezi ukamtukana mzazi wako anayekulea kiroho, hauwezi. Mtumishi anayekulea kiroho ni mzazi wako wa kiroho. Sema amen.
Amen.
Ni mzazi wako kiroho. Sema tena amen.
Amen.
Na baba aliyekuzaa au mama aliyekuzaa, huyo ni mzazi wako katika maisha haya, katika ulimwengu wa mwili. Huyo ni mzazi, na kwa sababu ni mzazi, lazima tuwe na nidhamu, lazima tuwe na heshima. Ndio maana Waswahili wanasema sikio aliwezi likazidi nini?
Kichwa.
Likazidi kichwa. Lazima ujue huyu ni mama, huyu ni baba. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amina.
Sema tena amen.
Amen.
Nasikitika kwa mtu ambaye anapoteza muda wake ananitukana. Mzigo wako utaondoka nao, si ndio?
Amina.
Mzigo wako utaondoka nao. Mzigo ni nini? Lazima ujue. Kuna watu wameokoka lakini wako na mizigo kwenye maisha yao, na ameokoka kabisa, lakini yuko na mzigo. Mzigo ni matatizo, ni matatizo ambayo yanajitokeza kwa maisha ya mtu. Mzigo ni matatizo ambayo yanajitokeza kwa maisha ya mtu binafsi. Mzigo ni matatizo ambayo yanajitokeza kwa mtu binafsi. Mizigo ni matatizo, ni changamoto, ni hali mbaya, na ni matatizo ambayo yanajitokeza kwa mtu binafsi. Pasipo yeye kuafikiana na hayo matatizo. Ni matatizo ambayo yanajitokeza kwa mtu binafsi pasipo yeye kuafikiana na matatizo hayo. Ni matatizo, mizigo. Ndio maana kuna watu ambao wameokoka kabisa, lakini katika ulimwengu wa roho wako na mizigo, wako na mizigo, na mizigo iko ya aina nyingi. Mtu anaweza akatishwa mzigo, mtu anaweza akabebeshwa mzigo, mtu anaweza akatembea na mzigo. Mizigo yawezekana ni magonjwa yanatesa maisha yako. Mizigo yawezekana ni madeni yanatesa maisha yako. Mizigo yawezekana ni mapepo yanatesa maisha yako. Mizigo yawezekana ni wachawi wanatesa maisha yako. Mizigo yawezekana ni hali mbaya ya uchumi, hali mbaya ya maisha inatesa maisha yako. Kwa hiyo kutokana na hizo hali ambazo unakutana nazo, ambazo unakabiliana nazo kwenye maisha, yamekuwa ni mzigo, ni mzigo. Ndio maana yake kuna watu wanaomba sana, lakini katika ulimwengu wa roho wamebebeshwa mizigo. Pamoja ameokoka, lakini kabebeshwa mizigo. Pamoja anaomba, lakini kabebeshwa mizigo. Yaani umebeba mizigo ya watu wengine, umetishwa wewe. Mizigo ya watu wengine umetishwa. Mizigo ya madeni umetishwa. Mizigo ya kukataliwa umetishwa. Mizigo ya umasikini umetishwa. Mungu hakukuumba uishi katika maisha unayoishi sasa, ama maisha ya umasikini, ama maisha ya mafadhaiko. Lakini yote inaletwa na nini? Inaletwa na adui ambaye anatesa maisha yetu. Kwa hiyo mizigo kwa lugha nyingine ni vifungo ambavyo tunatembea navyo. Mtu anatembea na roho ya madeni, huo ni mzigo, na kwa lugha nyingine ni kifungo. Mtu anatembea na roho ya umasikini, huo ni mzigo, na kwa lugha nyingine ni kifungo. Sasa hivi vifungo au hii mizigo itaondokaje kwenye maisha yetu?
Na tukisoma Biblia, Mungu hakusema ya kwamba tubebe mizigo. Mungu hakusema ya kwamba magonjwa ni ya kwetu. Mungu hakusema ya kwamba madeni yataandamana na sisi, bali Mungu amesema wenye imani ishara hizi zote zitawafuata, baraka hizi zote zitawafuata. Lakini kwa nini leo tunatembea na hali ya mizigo? Kwa nini leo tunatembea na mizigo kwenye maisha yetu? Inabidi ili tuweze kufanikiwa, mizigo iweze kuondolewa kwenye maisha yetu, tuweze kuona baraka, tuweze kuona mafanikio. Sema amen.
Amen.
Kwa hiyo hatuwezi kufanikiwa ikiwa tuna mizigo katika maisha yetu. Ndio maana kuna mtu hata aombe vipi, madeni hayaishi. Maana yake amebebeshwa huo mzigo, amebebeshwa huo mzigo. Madhabahu ya asili ya kwenu inaweza ikakubebesha mizigo ambayo hukustahili kuibeba. Ndio maana yake kuna watu wamebebeshwa mizigo leo ambayo hawakuistahili kuibeba, lakini hajui maskini, mizigo ambayo hakustahili, matatizo ambayo hukustahili kuyapitia, magonjwa ambayo hukustahili kuyapitia, shida ambayo hukustahili kupitia, umaskini ambayo hukustahili kupitia. Lakini umaskini leo umekuwa ni mzigo kwenye maisha ya watu, na maisha ya watu hayabadiliki kwa sababu ya mizigo waliokwisha kubebeshwa katika ulimwengu wa roho ama kwenye maisha yao. Na mimi ninakutangazia leo, kila mzigo waliokubebesha wachawi lazima wataondoka na mzigo wao kwa jina la Yesu. Kila mzigo waliokubebesha waganga wa kienyeji lazima wataondoka na mzigo wao kwa jina la Yesu. Kila mzigo uliobebeshwa na madhabahu ya kwenu lazima wataondoka na mizigo yao kwa jina la Yesu. Kila mizigo ambayo haukustahili kubebeshwa na ukabebeshwa, leo ni siku ambayo wataondoka na mizigo yao. Sema amen. Ili uweze kufanikiwa inabidi wachawi waondoke na mizigo yao. Ili uweze kufanikiwa waganga wa kienyeji waondoke na mizigo yao. Ili uweze kufanikiwa jirani aliyekubebesha mzigo pasipo wewe kujua, inabidi aondoke na mzigo wake, ili maisha yako yabaki salama, ili maisha yako yawe na mabadiliko, ili maisha yako yawe na matokeo, ili maisha yako yawe na furaha. Lazima mizigo ambayo haistahili kwenye maisha yako lazima iondoke leo. Sema amen. Kuna watu watoto wao wasomi, anabidia kusomesha watoto, lakini watoto wanafika mahali wanakataa shule, watoto wanafika mahali hawaeleweki, watoto wanafika mahali wanagairi. Kumbe katika ulimwengu wa roho wachawi wamembebesha mzigo, mzigo wa kuto kufanikiwa, mzigo wa kuto kusoma. Kwa hiyo mtoto anakusumbua, unajiuliza, mbona mtoto wangu ananisumbua, mbona mahitaji yote nampatia? Unajitahidi, lakini kwa sababu wachawi wamefunga maisha yake na kumbebesha mzigo, matatizo yanaendelea kukuandama na maisha yanaendelea kuwa magumu. Leo ninataka niseme hivi, kila mzigo ulioko kwa maisha yako, kila mzigo kwa watoto wako, leo itabidi uondoke. Sema amen. Sema amen. Mwambie mwenzako, mzigo ulionipa sio wangu.
Mzigo ulionipa sio wangu.
Sema amen. Ni kama mtu ameshuka kwenye gari anaenda kuangalia kwenye buti, lakini ameletewa mzigo ambao sio wa kwake. Kimsingi ukiletewa mzigo ambao sio wa kwako, lazima ukatae, kwa sababu si mzigo wako. Sema amen. Na kuna watu katika ulimwengu wa roho wanatembea na mizigo ambayo si ya kwao, ambayo si ya kwao. Magonjwa yanakutesa, mapepo yanakutesa, wachawi wanakutesa, vifungo vinakutesa. Kwa nini? Umetishwa mizigo ambayo si ya kwako. Kwa ili uweze kufanikiwa, lazima kila mzigo ambao haukustahili kubebeshwa wewe, lazima leo waondoke nao. Wachawi wataondoka nao, waganga wa kienyeji wataondoka nao, mizimu ya kwenu itaondoka nao. Kila mzigo ambao umebebeshwa leo lazima waondoke na mizigo yao. Sema amen. Sema tena amen. Unateseka kwa sababu haujui kitu kilichofanyika katika ulimwengu wa roho. Ndio maana maisha yako hayawezi kubadilika, sababu wachawi wametubebesha mizigo. Hata kanisani leo kumtolea Mungu 5,000 inakuwa ni issue. Mtu ana 1,000 Anatamani aichenji tena ile 1,000 ili aweze kutoa 500. Hauwezi ukafanikiwa kwa kiwango ambacho unataka wewe kumtolea Mungu. Ndio maana Biblia inasema kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Angalia ni mbegu gani ambayo unaipanda madhabahuni, ni sadaka gani ambayo inaipanda madhabahuni. Kuna sadaka ambayo haiwezi kaleta majibu, haiwezi kaleta matokeo, haiwezi kapata kibali, na kuna sadaka ambayo unaweza ukatoa mbele za Mungu ikaleta majibu, ikaleta matokeo, ikaondoa vifungo, ikaondoa laana, ikaondoa masikini. Yawezekana kabisa unatoa sadaka lakini bado hujaona matokeo. Yawezekana usione matokeo wewe, watoto wako, kizazi chako kikaona matokeo ya zile sadaka ambazo unazipanda kama mbegu. Ndio maana Biblia inasema pamoja na Daudi alitamani kabisa kujenga nyumba ya Bwana. Mungu akamwambia ni wazo zuri kabisa, lakini wewe hautanisjengea, atanijengea atakayetoka kwenye viuno vyako. Sadaka unayotoa hata ijaleta matokeo, jua hii sadaka ni akiba. Kizazi changu kinaweza kikabadilishwa kupitia sadaka ambayo ninaipanda kama mbegu. Ndio maana maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hauwezi kuvuna kile ambacho hukupanda. Ndio maana tunateswa na shetani, tunateseka na vifungo kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Sema amen. Sema tena amen. Sema tena amen. Mizigo ambayo tumebebeshwa na vifungo ambavyo tunatembea navyo kwenye maisha yetu vimesababisha hata kama tutatoa, tutatoa lakini sio katika roho, tutatoa lakini kwa kunung'unika, tutatoa lakini kwa kulalamika, tutatoa lakini tunalalamika. Sasa vile ni mizigo, vile ni vifungo, vinasababisha maisha yako yashindwe kubadilika. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Kwa hiyo tumefungwa. Tumefungwa. Sema amen.
Amina.
Kuna kipindi ambacho nilikuwa ninawaambia kanisani, ukija kanisani njoo na 1,000 kwa ajili ya kuwalipa wa watu wa vyombo. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa nini ninasema hivyo? Kwa sababu nilikuwa ninaangalia budget. Mimi sipendi nije kanisani niseme nataka tununue viti 10. Watu 10 watoke, nataka tununue viti. Huo ni uchangishaji wa zamani sana, ambapo kanisa lingekuwa watu walioko ndani ya kanisa ni watoaji au wanamtolea Mungu vile inavyostahili. Yaani mimi nikija msidili na wewe, ninamwambia tu katibu au mweka hazina, nyinyi kwenye hazina yenu mna shilingi ngapi? Tuna milioni, tuna milioni 2. Sasa hiyo milioni 2 au milioni mlionayo, hebu toeni 500,000 mkanunue viti vya kanisa mlete. Mimi nikija Jumapili nakwambia, unaona viti mlivyokalia, ya ilitolewa 500,000 ya sadaka, imenunuliwa viti. Sema tena amen.
Amen.
Kazi ya sadaka sio kwa manufaa ya mtumishi, sio kwa manufaa ya mtumishi, ni kwa manufaa ya hili kanisa. Sema amen. Ukikuta kitambaa kimewekwa kipya, ukikuta spika imewekwa mpya, ukikuta madhabahu imewekwa mpya, ukikuta chochote umeweka kipya, ujue ni ile mbegu niliyoipanda kwenye madhabahu. Sasa ili uweze kufanikiwa, lazima uangalie ni mbegu ipi unapanda kwenye madhabahu. Ndio maana watu wanaotoka kanisani kwa sababu ya kutokuwa na maarifa, ana uwezo wa kwenda kuzungumza mambo mabaya akifikiria kwamba akichafua Mungu au akichafua kazi ya Mungu, yani hiyo kazi haitaweza kufanikiwa. Sema amen. Kumbe ni upuuzi na ujinga. Sema amina tena. Sema amina tena.
Amen.
Ukiuliza yule kijana ambaye ni mweka hazina, namwambia Jumapili, kuna ufunuo Mungu alinipa kwa ajili ya kuombea kanisa kwa habari ya uchumi. Nikawa naombea sana mlimani. Sasa nilimuuliza Jumapili, kanisa nyinyi mmepata shilingi ngapi sadaka zenu? Akanipa mahesabu. Aliponipa mahesabu nikasikitika sana. Na sadaka hiyo ambayo nyinyi mnatoa, Analipwa huyu na yule pale, sadaka yenu imeisha. Sema amen.
Amen.
Nikimlipa huyu na huyu, sadaka yenu imefanyaje?
Maisha.
Imeisha. Sasa nikawa nauliza Mungu, kwa sababu gani? Alafu mpuuzi mmoja anaenda anasema, nikupe maandiko kidogo ili uweze kupata ufahamu juu ya kile ambacho ninakueleza wewe. Hebu soma kitabu cha Mwanzo 26 mpaka pale 28. Hebu soma Mwanzo 1:26 mpaka 28. Nisomee hapo kidogo ili uweze kupata ufahamu ya kile kitu ambacho ninasema. Soma.
Mungu akasema,
Mungu akasema, Mungu akasema. Sikiliza kwa makini. Mungu akasema, Mungu akasema, mtumishi akasema, nabii akasema, Mungu akasema, nabii akasema. Manake Mungu kama alisema, manake alitoa wazo. Nabii akisema, manake ametoa wazo. Ametoa wazo kwa watu, ametoa wazo kwa jamii, ametoa wazo. Ndo manake amesema. Mungu akasema. Mungu akasema nini?
Na tumfanye mtu kwa mfano wetu,
Ya, na tumfanye mtu kwa mfano. Mungu alitoa wazo, hebu tumfanye mtu kwa mfano wa kwetu sisi. Umfanye mtu kwa mfano wa Mungu. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, ili akafanyaje?
Kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini.
Na kwa sura yetu Wakatawale. Kinachosababisha leo tusitawale ni nini? Kinachosababisha tusitawale, unafanya biashara lakini huna uwezo wa kutawala. Una mali lakini huna uwezo wa kutawala. Kwa nini? Tumeumbwa ili tuweze kutawala, lakini kwa nini leo hatuwezi kutawala? Maana yake tuna vifungo, maana yake tuna mizigo tumebebeshwa. Maana yake ile mizigo tuliyobebeshwa katika ulimwengu wa roho, tunapata pesa lakini pesa haiwezi ikasababisha maisha yetu yabadilike, lakini pesa hatuwezi kusababisha tukaona maisha fulani ya kesho. Kwa nini? Tuko kwenye hali ya vifungo, tuko kwenye hali ya kutumikishwa. Sasa tumeumbwa ili tuweze kutawala, lakini tunajiuliza leo, mimi na wewe, kwa nini hatuwezi kutawala? Kwa nini tunafanya biashara lakini hatutawali? Kwa nini tunafanya kazi lakini hatuwezi kutawala? Kuna mtu unaweza ukampa 50,000, ukampa laki, ukampa milioni, lakini baada ya wiki, baada ya siku chache ukakuta ile pesa hana. Maana yake hana uwezo wa kuitawala ile pesa. Unapokuwa na uwezo wa kutawala kitu, maana yake kile kitu kitakuwa na matokeo, kitakuwa na mabadiliko. Kwa nini? Una uwezo wa kukitawala. Kwa hiyo unaposhindwa kutawala pesa zako, maana yake zile pesa zitapuputika, zile pesa zitakaa, zile pesa adui atazitawanya. Kwa nini? Hakuna uwezo wa kutawala. Sasa ndio mizigo ambayo ninasema tumebebeshwa leo. Tumeumbwa ili tutawale, lakini hatutawali. Tunaishi maisha ya umasikini. Ndio maana ukija na sadaka ya 1,000 unatamani kuichange ile 1,000 uweze kutoa 500, na unasimama mbele za Mungu unasema, kwa sadaka hii ninaweza nikabarikiwa. Hauwezi ukabarikiwa, maana maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Ukipanda kitu dhaifu utavuna vitu dhaifu. Ukipanda kitu ambacho ni cha thamani utavuna vitu vya thamani. Ndio maana ninataka kusema kile ambacho unapanda ndicho ambacho utavuna. Kwa hiyo maisha yetu yameshindwa kuwa na mabadiliko kwa sababu tunaishi katika hali ya kuwa na vifungo. Mizigo tuliyotishwa imekuwa vifungo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo hatuwezi tukaona maisha yanakuwa na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Kila aliyekuwa hapa anatamani maisha yake yabadilike, uchumi wake ubadilike, biashara yake ibadilike, kazi zake zibadilike. Chochote unachotamani kibadilike, lazima ujue umefanya nini, umefanya nini, kinacholeta matokeo ni nini. Sadaka unayoipanda leo, yawezekana usione majibu wewe, watoto wako, kizazi chako kikaja kikaona majibu kwa ajili ya sadaka ambayo mama alikuwa anapanda mbegu. Sema amen.
Amina.
Mimi nasemaga hivi kwa sababu mimi nakumbuka. Ngoja niongeze habari za huyu mshenzi kwa sababu amenirudisha tena huko.
Nakumbuka kipindi ambacho utavuna kile ambacho umepanda. Haiwezekani mtu akatoa kitu cha thamani alafu wote wakati wa kuvuna mkavuna sawa, haitawezekana. Sema amen. Kwa hiyo lazima uangalie ni sadaka ya namna gani ninatoa mbele za Mungu. Ninatoa nini ili niweze kufanikiwa? Ni nini ninatoa ili maisha yangu yaweze kubadilika? Ni nini ninafanya mbele za Mungu? Na sadaka zile ambazo alizotoa mama, ndo nimekuja kuona mabadiliko, nimekuja kuona matokeo. Kwa hiyo ile sadaka unayotoa leo wewe, yawezekana kabisa usione majibu, lakini Mungu akajibu kupitia watoto wako. Yawezekana yeye hakuona majibu, lakini Mungu akajibu kupitia mimi. Kumbe ni ile sadaka ilikuwa mbegu. Na sadaka unayotoa, kumbuka, haijalishi utatoa hapa, haijalishi utatoa mahali pengine, lakini angalia ni sadaka gani ambayo unaitoa mbele za Mungu, kwa sababu isipoleta majibu kwenye maisha yako, italeta majibu kwa kizazi chako. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo lazima uwe makini katika hilo eneo. Ndio maana Biblia hapa inasema tumeumbwa ili tuweze kutawala. Sema amen. Lakini leo hatuwezi kutawala. Hatuwezi kutawala. Hatuwezi kumiliki. Hatuwezi kufanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu tumebebeshwa mizigo na tumefungwa. Kwa hiyo mtu akitoa 50,000 kanisani, yani anaweza akaumia sana kwa ajili ya 50,000 ambayo anatoa kanisani. Na wakati kuna watu wanaweza wakatoa nyumba, wanaweza wakatoa magari, wanaweza wakatoa vitu vya thamani. Kilichomuua Anania na Safira unafikiri ilikuwa ni nini? Sadaka. Sadaka ambayo walikuwa watoe mbele za Mungu ilikuwa ni sadaka ya thamani, lakini kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu katika hilo eneo, wakachukua ile sadaka ambayo ni ya thamani mbele za Mungu wakaficha, lakini wakachukua iliyo dhaifu wakaenda kwenye miguu ya mitume. Petro akamwambia yule Anania, kwa nini Roho Mtakatifu amekujaza moyo wako alafu ukaleta vile vile sadaka mbele za Mungu ambayo haikustahili? Akati anaambiwa yale maneno akaanguka hapo akafa. Mke wake akiwa amepatana na yeye vile na mume wake kutoa sadaka namna hiyo, akati naye amesogea, Petro akimwambia yale maneno akadondoka akafia pale. Kwa hiyo sadaka ambayo unatoa inaweza ikaleta majibu, na sadaka ambayo unatoa inaweza isilete majibu. Na sio kwamba hujatoa, umetoa, lakini je, sadaka uliyotoa imesababisha majibu yakatokea kwenye maisha yako au imesababisha vitu vyako kuchelewa? Sadaka yawezekana wakati mwingine usiombewe na mtumishi, lakini ile sadaka ambayo unatoa kama mbegu ikaanza kufungua njia zako, hata mtumishi hajaweka mkono, mambo yako yakaanza kufunguka. Kwa nini? Ile sadaka unayotoa inakuwa ni mbegu, isipoleta matokeo kwako, kizazi chako kitakuja kuona kile ambacho ulikuwa umefanya. Sema amen. Sema tena amen. Kwa hiyo Biblia inasema Mungu alipotuumba ni ili tuweze kutawala. Hebu sema tumeumbwa tutawale. Lakini kuna watu leo hawajatawala. Kuna mtu ana biashara hawezi kuitawala. Kuna mtu ana kitu lakini hawezi kukitawala. Kwa nini? Mizigo tumebebeshwa, maisha yetu yamefungwa. Kwa hiyo ni lazima aliyekubebesha huo mzigo leo aondoke nao. Kama ni mizimu ya kwenu, wachukue mzigo wao. Kama ni mapepo, yachukue mizigo yao. Kama ni wachawi, wachukue mzigo wao. Kama ni jirani yako, achukue mzigo wake. Unajua wewe unaweza ukatembea na mzigo ambao si wa kwako, magonjwa yasiyokuwa ya kwako. Unashangaa unafanya biashara ni madeni tu, ni mzigo wa madeni umetupiwa, ni roho. Pasipo kuondoa huo mzigo uende kwa mwenyewe, hata kama utakopa pesa, hata kama utapewa pesa, atakayekupa pesa atakulaumu. Mbona wewe hata ukipewa milioni haikai? Nimekupa milioni mara ya kwanza, nimekupa milioni mara ya pili, mbona pesa zako hazikai? Kumbe umetupiwa mizigo ya madeni. Kwa hiyo kila utakapofanya biashara, biashara haiwezi kuleta majibu, haiwezi kuleta matokeo. Mtaji wako unakata, pesa yako haiwezi kurudi kwa sababu umetupiwa roho ya madeni. Kwa hiyo utashangaa unafanya Na unalipa madeni na madeni hauwezi kuyamaliza, matokeo yake unahama mkoa. Sema amen.
Amen.
Unatafutwa mpaka nyumbani, unamwambia mtoto wako, wakija hapa waambie baba amesema hayupo. Na wanapokuja wanauliza baba yuko wapi? Mtoto anajibu baba aliniambia ukija nimwambie haupo. Tayari kumbe uko ndani. Sasa vile ni vifungo, watu wanatembea na mizigo. Pasipo mzigo ambao umebebeshwa kuondolewa, maisha yako hayawezi kubadilika. Ndo maana yake kuna maombi lazima uhakikishe unamaanisha, lazima uhakikishe unakuwa na uchungu. Wachawi wanamaanisha, ndo maana tunaona ufalme wa giza una nguvu kuliko ufalme wa Mungu, lakini ukweli ni kwamba ufalme wa Mungu una nguvu kuliko ufalme wa giza. Sema amen.
Amen.
Lakini vifungo ndo vinasababisha tunaona ulimwengu wa roho wa shetani una nguvu kuliko ulimwengu wa roho wa Mungu. Sema amen.
Amen.
Mungu lazima atusaidie ili tuweze kutoka kwenye hali ya vifungo. Sema amen.
Amen.
Vifungo ni vibaya, mizigo ni mibaya. Hauwezi ukatoa kitu cha thamani mbele za Mungu. Hauwezi ukatoa kitu cha thamani mbele za Mungu. Ndio maana yake sadaka yako nikwambia utoe ni vichenji chenji tu, kapu inalia tu, kwa sababu tayari mmefungwa. Sema amen.
Amen.
Ndio maana nataka nianze kuombea uchumi wa watu, ili shetani kama alikamata uchumi yaachie, mapepo kama yamekamata uchumi yaachie, wachawi wamekamata uchumi waachie, washirikina wamekamata uchumi waachie, uchumi wako uliokamata uachiliwe, kwa sababu wewe ndo kanisa.
Amina. Amen. Amen. Amina.
Wewe ukibarikiwa kanisa linabarikiwa.
Amina.
Wewe usipobarikiwa kanisa liwezi kubarikiwa, sababu kanisa ni wewe, ili ni jengo. Kwa hiyo wewe ukibarikiwa ndo kanisa hili hapa linakuwa na muonekano. Tunaweza tukanunua viti, tunaweza tukalifanyia maboresho, tunaweza tukalitengeneza. Kesho unashangaa unaingia mahali pazuri, unakalia kiti cha 200,000. Usifikiri makanisa wanaokalia kiti cha 200,000 kuna watu ambao wamepanda ile mbegu pale. Haabudu pale, lakini amepanda mbegu pale. Kwa ile mbegu, ile sadaka pale, hata kama hayupo, ile sadaka inanena tu. Anafanya kazi zake, ile sadaka inanena tu. Anafanya nini? Ile sadaka inanena tu, kwa sababu kuna mbegu ambayo watu wamepanda pale, watu wamepanda pale. Kwa hiyo lazima ifike mahali unapotoa sadaka mbele za Mungu utoe kitu ambacho kinaweza kuleta majibu, sio kwa ajili ya mtu mwingine, kwa ajili ya maisha yako. Sema amina.
Amen.
Maana yake sadaka, mimi nina Mungu ananilisha mimi kama anavyomlisha Elia. Elia mlikuwa mnamfahamu kwa kwenye Biblia? Unamfahamu Elia? Ndio namna Mungu ananilisha mimi. Sadaka ya hawa na waulizaga hivi, sadaka mmepata shilingi ngapi? Kiasi fulani. Mmepata shilingi ngapi? Kiasi fulani. Ambayo hiyo sadaka mimi siwezi hata kuitumia. Fungu la kumi mimi nikipewa naweza nikapewa 50,000 ama 20,000 ama 30,000. Sema amina.
Amen.
Hii gari yangu nimetoka nayo jana mbali kidogo. Ninaweka mafuta ya 50,000. Nikiweka mafuta ya 50,000 kwa fungu lako la kumi, maana yake mimi siwezi kula tena. Amina.
Amen.
Familia yangu haiwezi kula tena. Amina.
Amen.
Na siweki gari yangu mafuta kwa kumwambia huyu kijana, angalia mfuko wenu wa sadaka una shilingi ngapi, nitolee sadaka niweke gari yangu mafuta. Mi gari yangu nawekaga mafuta mwenyewe. Sema amina.
Amen.
Na sadaka ninajua ni kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Sema amina.
Amen.
Ukikuta pamependeza, unajua ni mbegu niliyopanda. Lakini hakikisha ujue mbegu unayopanda kwenye madhabahu ni mbegu ya namna gani. Unapanda mbegu ya namna gani ili uweze kuvuna. Unataka kuvuna, unataka kiwanja, unataka gari, unataka maisha mazuri.
Unataka maisha yenye muonekano, ni kitu gani unaweza kufanya kwa Mungu cha thamani kiweze kubadilisha maisha yako, muonekano wako, taswira ya maisha yako iweze kubadilishwa. Lakini kama unapanda vitu dhaifu mbele za Mungu, haviwezi vikaleta matokeo mazuri kwenye maisha yako. Ukipanda vitu dhaifu mbele za Mungu, vitaleta matokeo dhaifu. Ukipanda kitu cha thamani mbele za Mungu, italeta matokeo mazuri. Sema amen. Ndio maana yake tunapohubiria watu, tunahubiria wapagani, wa Pentekoste, Waislamu, wa Katoliki, wa Lutherani, tunahubiria dini zote. Sema amina. Lakini nataka niulize, kuna sadaka kule Katoliki inaitwa malimbuko, mnaifahamu eh? Si mnaijua malimbuko? Si unabeba sijui mbuzi, mara mchele, mara nini, si ndio hivyo? Si ndio hivyo unatoa? Unaweza ukamkuta mbuzi ambaye kidogo ana ka ulemavu, kasema napeleka kwa padri. Kwa nini usimpeleke? Amenona lakini ni mlemavu, ila amenona ila ni mlemavu. Kwa nini hauwezi ukampa padri? Eh? Eh? Mungu anafanyaje? Lakini si mnono. Watoto naombeni kaeni msipite pite. Ile nisikilize, yule mbuzi ni mnono ila ana kaulemavu tu kidogo, hafai kuletwa madhabahuni, haliki. Haliki. Wewe ukimtoa mbuzi wako madhabahuni hawezi kuleta majibu, lakini akiwa na kaulemavu tu kidogo hawezi kuwa na majibu.
Hawezi.
Kwa sababu gani? Kama mbuzi ni mnono ana kaulemavu na hatuwezi kumpeleka madhabahuni kwa sababu Mungu hapendi. Je, sadaka ya 500 sio sadaka kilema? Eh? Sasa kilema italeta majibu kwa maisha yako? Ndio maana sasa leo tunawaombea, lakini unasema nimeombewa lakini sifanikiwi. Tunaweka mikono, tumefika mahali tuweke na mguu. Sema amina. Maana tukiweka mguu lazima inaweza ikawa unaweza ukafanikiwa. Kwa sababu sasa tumeweka mikono sana, umepata alama alama, inabidi tuanze kuweka miguu, tuombee miguu ya watumishi ili watu wakija tuweke sasa na miguu. Maana mikono hii tunaona tunaweka, lakini hao watu kwa nini hawafanikiwi? Kwa hiyo lazima ujue kabisa mbegu ninayoipanda nitavuna, nitavuna. Kwa hiyo lazima nitoe kitu ambacho kinaweza kikaleta majibu kwenye maisha yangu. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen.
Amen.
Mungu nisaidie nisitabiri sasa hivi. Sema amina. Mwanzo 1:26. Hebu soma tena.
Mungu akasema, na tufanye mtu kwa mfano wetu,
Mungu akasema, tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi.
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mstari 27.
Ehe.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba mwanamme na mwanamke aliwaumba.
Mungu akawabarikia.
Mungu akawabariki.
Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke.
Mungu akawabariki. Hebu sema Mungu akanibariki.
Mungu akanibariki.
Hebu sema Mungu akanibariki. Alafu Mungu alipowabariki akawaambiaje?
Zaeni mkaongezeke,
Zaeni, zaeni mkaongezeke, mkafanyaje?
mkaijaze nchi
Mkaijaze nchi na kufanyaje?
na kuitiisha.
Kwa hiyo ile mbegu unayoipanda itazaa, na ikizaa itaongezeka. Kwa hiyo kile unachokipanda kama ni kitu dhaifu, itazaa vitu dhaifu, na ikizaa vitu dhaifu haviwezi kuongezeka. Sijui kama unaelewa.
Amen.
Kwa hiyo Mungu alikwisha kutubariki. Kwa hiyo baraka zetu tunaweza tukawa tunazizuia kwa sababu ya kukosa nini? Hebu sema maarifa.
Maarifa.
Mungu alikwisha kutubariki. Kwa hiyo kitakacholeta matokeo kwa maisha yako Ni ile mbegu ambayo unaipanda. Sema amen.
Amen.
Ile mbegu ndiyo itakayozaa, ile mbegu ndiyo itakayosababisha biashara yako ikue, huduma yako ikue, uchumi wako ukue. Lakini kama unapanda kitu dhaifu, kitu dhaifu, na maisha yako yatakuwa dhaifu, biashara itakuwa dhaifu, uchumi wako utakuwa dhaifu. Kwa sababu gani? Unapanda kitu dhaifu kwenye madhabahu ya Mungu. Kwa hiyo matokeo ya sadaka yako itakuwa kila unachokifanya kitakuwa ni dhaifu. Sema amina.
Amen.
Sasa ili uweze kuona matokeo, lazima uhakikishe kwamba ninapanda nini, hii mbegu ni ya namna gani ninayoipanda. Sema amen.
Amen.
We dada, we dada, simama we bibi, nikutoe nje ukacheke, nikutoe nje ukacheke, eh? Hujui kitu imekuleta kanisani?
Ni marufuku kucheka kanisani. Ni marufuku kusema maneno mabaya. Ni marufuku kwa msumbufu kanisani. Ni marufuku kupiga.
Mkalishe,
Ni marufuku kupigana.
mkalishe, mkalishe. Sema amen. Yaani watumishi wana kazi. Sema tena amina. Sema tena amina. So ninataka kusema nini? Mbegu ambayo unapanda yawezekana ikaleta majibu, yawezekana isilete majibu. Ndio maana Mungu anasema alipomuumba mtu kwa mfano wake akambariki. Maana yake wewe ulikwisha majibu. Nini kilete majibu kwenye biashara yako? Nini kilete majibu kwenye uchumi wako? Nini kilete majibu kwenye kazi yako? Sadaka ambayo unapanda mbele za Mungu. Ukipanda dhaifu utavuna, ukipanda kitu cha thamani utavuna. Kwa hiyo lazima ujue ni kitu gani ninapanda mbele za Mungu ili kiweze kuleta matokeo kwa maisha yangu. Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Mwambie mwenzako unachokipanda
Unachokipanda
ndicho utavuna.
ndicho utavuna.
Mwambie mwenzako tena unachokipanda ndicho utavuna.
Ndicho utavuna.
Mwambie mwenzako tena unachokipanda ndicho utavuna.
Unachokipanda ndicho utavuna.
Mwambie mwenzako na mzigo ulionitisha
Na mzigo ulionitisha
leo utaondoka nao.
Leo utaondoka nao.
Unajua kuna mtu unaweza ukamleta kanisani kabisa na akakutisha mzigo. Yaani umemleta kanisani bado akakutisha mizigo. Magonjwa ya kusumbue, madeni ya kusumbue, umaskini ukusumbue, sijui nini ikusumbue. Sikiliza nikwambie, kila laana inayokusumbua ni mzigo. Kila umaskini unaokusumbua ni mzigo. Mungu alikwisha kutubariki sisi, lakini tunapotembea kwenye hali fulani ya kutembea na mizigo, maana yake tunaishi kwenye maisha ya utumwa. Kwa hiyo inabidi tutoke kwenye hali ya utumwa ili maisha yetu yawe na mabadiliko. Sema amen.
Amen.
Nimsimamishie yule baba pale mwenye shati la mistari ya hivi, ni kama pinki na nyeupe. Ya mzee wangu, naendeleaje?
Naendelea vizuri.
Aha. Tumeshawahi kuonana,
Hapana, hatujawahi kuonana.
lakini kama mimi nimesha kuona sasa, sijui ni kwa ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho una mambo mengi. Hizi ni namba ngapi?
Namba 2.
Ushaikuwa na mke wa kwanza ukamwacha ukaoa mwingine?
Ndio.
Eh?
Ndio.
Mungu ananionyesha kwenye maisha yako Kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, kwenye maisha yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako, maisha yako. Mungu anaonyesha maisha yako. Sasa sijui ni wakati wa nyuma, lakini naona kwenye maisha yako kuna wakati fulani umepita kwenye hali ya kuwa na maumivu makali kwenye maisha yako. Sasa mimi nikiwa nakwambia, wewe utaniambia hapana ama ndio, ili nisiwe naenda mwenyewe.
Ndiyo.
Yeah. Maumivu makali. Na kwenye maisha yako ninamuona mtu mwanamke, na kwenye maisha yako ninamuona mtu anataka kupata ulemavu ama ni mlemavu kwenye maisha yako.
Kweli.
Anataka kuwa mlemavu ama ni mlemavu. Lakini huyu mtu anataka kuwa mlemavu, chanzo ni mwanamke. Kuna mwanamke namuona. Yeah. Na wewe umetafuta majibu kwa ajili ya huyu mtu ambaye ni mlemavu, lakini hujapata majibu, na hata mpaka sasa hivi hauna majibu.
Kweli.
Lakini Mungu ananionyesha mwanamke ambaye huyu mwanamke ndo anacheza na huyu mtoto kwa muda mrefu. Na Mungu ananionyesha kuna mtoto mwingine tena kwa maisha yako atapata hali ya huyo mtoto ambaye ni mlemavu. Lakini huyo mtoto dalili yake ataanza kuzungumza, atakuwa ni vile vile ni mkubwa, lakini atazungumza kama mtoto anayeanza kuzungumza. Yaani atazungumza kama mtoto anayeanza kuzungumza. So unamfahamu mtoto anayeanza kuzungumza, kuna maneno utamuelewa na kuna maneno utamuelewa. Kuna maneno utaelewa, kuna maneno utaelewa. Naona kuna kwenye kizazi chako kuna mtoto anafanywa hivyo tena. Kwenye uzao wako kuna mtoto anafanywa hivyo tena. Yaani atakuwa kama yaani anataka kutamka hawezi kutamka. Lakini anaongea vizuri, anaongea vizuri, mnaweza mkaelewana, ukamtuma akaelewa, lakini ile naona kama ulimi unakamatwa, ulimi mwanamke. Alafu na wewe ukalogwa. Mungu ananiambia ulishawahi kupata maumivu ya kwenye utosi tu, sio kichwa kizima, utosi tu, sio kichwa kizima. Sizungumzii kichwa chote kikuuma. Upate maumivu ya utosi tu. Unasikia maumivu ya utosi, aidha maumivu, aidha kama hali ya kuwaka moto kwa utosi.
Nimeshawahi.
Haya. Yaani wewe umeshalogwa. Nisikilize vizuri, umeshalogwa. Hali ambayo ninakuona nayo, sizungumzii maisha yako ya sasa, nazungumzia maisha ya baadaye. Maisha ya baadaye inabidi uwe close na Mungu sana, sababu maisha yako yanaenda kuvurugwa. Maisha yako yanaenda kuvurugwa. Maisha yako yanaenda kuvurugwa na mwanamke. Kuna mwanamke ya. Huyu mwanamke huyu, naomba nikuulize tena, Ninaona kesi. Ninaona kesi. Ninaona kesi.
Ndiyo.
Kesi. Ninaona kesi kwako. Wewe una kesi?
Ndiyo.
Aha. Alafu naona hii kesi. Yaani ndani ya hii kesi kuna mtu anatumia uchawi ndani ya hii kesi. Lakini mpaka dakika hii, yani ndani ya kesi naona uchawi, lakini nakuona ni kama uko mahali kama kwenye gereza fulani, kwenye gereza fulani, kwenye gereza fulani, uko mahali kama kwenye gereza fulani, lakini unapambana kutoka kwenye hii gereza, lakini hautoki kwenye hii gereza. Maana yake tayari katika ulimwengu wa roho wamekuweka gerezani. Ila naona kesi, lakini naona uko gerezani. Maana yake katika ulimwengu wa roho uko tayari kwenye gereza. Lakini Mungu ananiambia hii kesi utashinda, lakini kuna uchawi, na ule uchawi umesababisha wewe kuwa gerezani, kuwa gerezani, lakini unatembea, ila uko gerezani. Unatembea lakini uko gerezani. Unatembea, yani wewe una kifungo huru. Yani umefungwa lakini uko huru. Unatembea tu sasa. Ndio ile mizigo nilikuwa nazungumza. Ila unatembea tu, unaweza ukaenda kwenye kazi zako, unaweza ukaenda hapa, unaweza ukaenda pale, unaweza ukaenda pale, lakini mbona wewe uko gerezani katika ulimwengu wa roho? Kwani wewe uko gerezani? Kwani uwe gerezani? Kwani uwe gerezani? Kwani uwe gerezani? Kwani uwe gerezani? Maana yake kuna uchawi. Maana yake kuna uchawi. Na kama kuna uchawi, Mungu atakutoa kwa hiyo gereza.
Amen.
Mungu atakutoa kwa hiyo gereza. Alafu mwaka huu mwaka Mungu ananiambia kuna, yani ulitakiwa uzike mtu. Uzike mtu kabisa. Yaani mtu afe afu mzike. Lakini mtu anayekufa mwaka huu afe alafu mzike, naona kama ni mtu kwenye familia yako. Aidha ikawa ni mtoto, lakini ni mtu wa familia. Afe alafu mzike. Yaani naona mtu anakufa alafu anazikwa. Lakini nakuona wewe unahusiana na mambo ya hii misiba. Kuna roho ya mauti ambayo itasababisha mtu afe kwa maisha yako. Mtu afe kwa maisha yako. Unamkumbuka mtu anaitwa Fred?
Fred.
Au Frank? Fred au Frank, viko vitu viwili. Fikiria. Fikiria vizuri. Frank ama Fred. Hizo utaniambia. Lakini Mungu ananionyesha tena kuanzia kwenye hapa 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 kwa maisha yako. Naona shida, mimi ndo naona shida hapa na hapa. Mimi.
Ni kweli kabisa.
Kweli. Na hiyo shida Mungu ananionyesha itakuja hapa. Hapa. Na hiyo shida ikishakuja hapa, naona unachoka huku. Huku. Ikishakuja hapa naona unachoka huku. Ukitembea mwendo mrefu unachoka huku.
Lakini inaanzia hapa na hapa, alafu itakuja hapa, alafu utachoka huko. Tembea mwendo mrefu unachoka huko. Tembea mwendo mrefu unachoka huko. Tembea mwendo mrefu unachoka huko. Ushaanza kuchoka huko. Huku ushaanza kuchoka.
Nikitembea muda mrefu kwa kweli.
Ndio unachoka eh?
Eh.
Mzee wangu, wanataka wakuue. Mimi sikujui, ila wanataka wakuue. Na ndo maana yake mimi nakueleza maisha yako, na ndo maana yake hata mimi naweza nikakwambia sasa hivi kuna wakati fulani hata kama haijakupata, kuna wakati utasikia hali ya kifua chako kinanuka damu, harufu ya damu, ama kinakuwa kama kinawaka moto. Hichi kifua chako kuna wakati fulani, hata kama haijatokea sasa hivi, lakini kuna wakati utasikia hichi kifua chako kama kina harufu ya damu ama kinawaka moto, hichi kifua chako. Na kwa sababu hali ambayo inakupata kwenye utosi ni hali ambayo ni kuna roho fulani walikuwa wanataka wakupige nayo kama kuchanganyikiwa, kama kuchanganyikiwa, kama kuchanganyikiwa, kama kuchanganyikiwa, ama upoteze mwelekeo. Na ndio maana mambo mengi kwa maisha yako ambayo ni ya baraka yanakwama ama yanaishia njiani, yanakwama ama yanaishia njiani.
Kweli.
Mungu anasema maisha yako yatakuwa salama kuanzia ninavyoongea na wewe, kwa sababu Mungu ananionyesha nikisimama hivi, Mungu ananionyesha huu mguu wa kushoto huu mguu wa kushoto utakuwa na shida, lakini kwenye sehemu fulani kama kwenye nyonga, alafu kushuka, alafu huu mguu utakuwa unapata hali fulani kama ya kufa ganzi, ganzi huu mguu wa kushoto, lakini utakuwa na shida fulani kama kwenye nyonga, kama utapata maumivu kwenye nyonga. Alafu kitu kingine nakiona ni kweli kabisa eh?
Ni kweli kabisa yani. Ni kweli kabisa huu mguu wa kushoto una chuma sasa hivi. Una chuma. Muda.
Ndio maana Mungu ananionyesha. Alafu Mungu ananionyesha hii tumbo yako ina shida. Mungu ananionyesha. Lakini hii tumbo yako Mungu anaponionyesha ina shida, unaweza ukaanza kupata maumivu kwenye hii tumbo, ukaanza kutafuta dawa, ukafikiri kwamba unaumwa, lakini haumwi. Ninaona shetani amekutengenezea kitu kama uvimbe, lakini hauna uvimbe, ila amekutengenezea kitu kama uvimbe kwenye tumbo, lakini hauna uvimbe, ila utaanza kuona tumbo kama linauma, linauma, linauma. Wakati mwingine utaambiwa una vidonda vya tumbo, unaweza ukashangaa mtu, mbona sina vidonda vya tumbo? Unaweza ukashangaa mtu, au unaweza ukawa ulikuwa na vidonda kweli, lakini kitu ambacho ninakiona wanatengeneza uvimbe huu upande wa kushoto, uvimbe. Lakini hali utakayopata ni kama tumbo litakuwa linapata maumivu. Shetani alikusudia mambo mabaya kwenye maisha yako. Shetani amekusudia mambo mabaya kwenye maisha yako, lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu amekusudia afya njema kwenye maisha yako. Kwa hiyo maisha yako lazima yatafunguliwa, maisha yako.
Amen. Amen. Amen.
Maisha yako. Lakini Mungu ananionyesha ni kama kuna wakati naona kitu kama picha, yaani naonyeshwa picha. Sasa sijui ni picha, lakini naona picha. Lakini picha hii ninayoiona Ni kama ilipotea, na ilipotea katika mazingira ambayo unaweza usielewe, lakini naona kama wewe picha yako iko kwa mganga wa kienyeji, ila naona picha kabisa imepotea, lakini naona mbona picha iko kwa mganga wa kienyeji?
Kuna wakati fulani tulikuwa tuna mgogoro wa ardhi na mwenyekiti wa kitongoji huko Karatu. Sasa akawa amechukua majina yetu akadai kwamba tulisikia kwamba alichukua majina yetu akapeleka huko Mbulu huko kwao, huko kwa hao waganga wao. Kwa hiyo akawa amepeleka majina yetu, tulikuwa watu kama watano hivi. Sasa hasielewi kutoka hapo hivi, yaani ni nini kilichotokea, ila kuhusu swala la ardhi ina kesi ya ardhi.
Wewe nisikilize. Wewe ni mtu mkubwa sana. Wewe ni mtu mkubwa sana.
Amen. Amen.
Wewe ni mtu mkubwa sana.
Amen.
Ila wamekuweka kwenye gereza hivi kichawi. Kwa maana Mungu anaonyesha kesi. Leo Mungu atakutoa kwenye ile gereza.
Amen.
Alafu Mungu ananiambia kwa maisha yako, kuanzia ninavyoongea leo, utaanza kuishi kwenye maisha ya ushuhuda. Ninaona ushuhuda kwa maisha yako. Kesi ambayo iko mbele yako ama inakukabili, Mungu ananionyesha unashinda, lakini naona kuna mtu ambaye sasa ambaye ndo kashikilia kesi. Yaani hii utakuja kuniambia. Ninaona kuna mtu anakimbia. Anakimbia. Yaani kesi inamshinda anakimbia. Yaani ninaona anakimbia. Alafu Mungu ananiambia haki zako, haki zako, yaani chochote ambacho kimepotea kwenye maisha yako, Mungu anaenda kukirejesha kwa jina la Yesu. Naona vitu vyako vinarejeshwa. Ninaona uchumi wako unarejeshwa. Ninaona vitu vyako vya thamani vinarejeshwa. Vitu vilivyopotea, vitu vilivyoibiwa, maisha yako yanarejeshwa. Familia yako itarejeshwa. Chochote kilichoibiwa kwenye maisha yako kinaenda kurejeshwa, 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 kwa sababu Mungu anasikia vilio vya watu. Mungu amesikia kilio chako. Mungu amesikia. Mungu amesikia. Alafu Mungu ameniambia umeonewa. Mungu ananiambia umeonewa.
Ni kweli.
Mungu ananiambia ameonewa. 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 Mwanangu, Mungu ananiambia kwa sauti ya taratibu, mwanangu ameonewa. Mungu ananiambia kwa sauti ya taratibu, mwanangu ameonewa. Kwa sauti ya taratibu, mwanangu ameonewa. Mwanangu ameonewa. Ya. Mwanangu ameonewa. Sikiliza, kila aliyekuonea Mungu anaenda kushughulika naye. Kila aliyekuonea fimbo inaenda kupita. Kila aliyekuonea kwenye kazi zako, kila aliyekuonea kwenye pesa zako, kila aliyekuonea kwenye maisha yako, kila aliyekuonea kwenye afya yako, kila aliyekuonea kwa watoto wako, kila aliyekuonea kwenye mipango yako, fimbo ya Mungu inaenda kupita. Fimbo ya Mungu inaenda kupita. Fimbo ya Mungu inaenda kupita juu ya kila aliyekuonea, juu ya kila aliyekuonea, aliyekuonea na magonjwa, Mungu ananiambia anaenda kushughulika naye. Aliyekuonea kwenye maisha yako, Mungu ananiambia anaenda kushughulika naye. Anayekuonea kwenye vitu vyako, Mungu ananiambia anaenda kushughulika naye. Mungu ananiambia.
Amen.
Mungu ananiambia.
Nina binti yangu hapa ambaye nimekuja naye, ambaye ni mlemavu, huko umesema anacheka mwenyewe.
Wapi?
Huyo.
Mwanangu niangalie. Haongei. Si anaongea, alikuwa nasikia anaongea alipopewa maiki.
Kwa
Hujambo?
jambo.
Unaendeleaje mwanangu?
Kwa majina naitwa Shilenyungwa Maliki Mushi. Leo ni kanisa la Sombetini. Ni siku ya mwisho. Niache. Hapa niache siku leo ni mwisho wa siku la kanisa la Moivaro, hairuhusiwi. Ni mwisho. Leo ni kanisa la Sombetini, hairuhusiwi kuchekacheka, hairuhusiwi kuongea ongea, hairuhusiwi kupiga makelele.
Sema amina kanisa. Kanisani. Haya, tushuke hapa.
Niache.
Tushuke hapa mimi na wewe.
Hairuhusiwi kwa mkono. Washa.
Shuka naye.
Niache. Niache.
Njoo, njoo ushuke naye.
Hairuhusiwi kwa mkono.
Mwanamke. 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 Mzee wangu, Mungu ananiambia hicho kilichompata mtoto wako kisingempata yeye, kilikuwa kikupate wewe. Hicho kilichompata mtoto wako kilikuwa sio akistahili kwake, kilikuwa kikupate wewe. Ndio maana ninakwambia wewe ni mtu mkubwa.
Amen.
Na Mungu kuna mambo kadha wa kadha anataka kukusaidia.
Amen.
Kwa sababu wewe ni mtu mkubwa. Mambo kadha wa kadha.
Amen.
Na kwa neema ya Mungu, Mungu ataenda kukusaidia.
Amen.
Ndio maana nakueleza tena, maisha yako yatakuwa na ushuhuda. Maisha yako yatakuwa na ushuhuda. Yaani wewe utakuwa ni mtu ambaye unaishi katika hali ya ushuhuda. Naomba nikuulize kitu kingine.
Amen.
Una connection gani South Africa na Nairobi? Kuna nini South Africa na kuna nini Nairobi? Kwani nakuona hizo njia? South Africa, Nairobi, South Africa, Nairobi. Naona connection South Africa, Nairobi. Sasa nauliza, kuna nini South, kuna nini Nairobi? Je, ulishaenda Nairobi ama ulishaenda South? Ya, wewe kuna nini? Au hujaenda kabisa?
Na Nairobi ninafanya biashara ya utalii. Kati yangu kuna bwana mmoja anashughulika na masuala ya utalii Nairobi.
South Africa kuna nini?
South Africa hapana.
Mimi nakuona South Africa.
Labda bwana ana mipango na mimi ya kwenda huko kufanya biashara.
Yeah. Naona connection wewe South Africa. Naona connection South Africa. Naona connection South Africa. Naona connection South Africa. Naona connection South Africa. Naomba nikuulize. Ulishawahi kufanya biashara ya magari? Kununua, kuuza?
Nanunua tu, lakini sijafanya biashara ya kuuza.
Haya. Na kuona South Africa. Na kuona South Africa. Unajua wewe ni mtu wa kwenda mbali sana, ila kuna uchawi ambao umekublock ama umekuzuia wewe kufika mbali. Alafu wewe Mungu ananionyesha ni mtu ambaye baada ya siku kadha wa kadha, nipe mtu wa namna hii namuhitaji, yaani kanifichia, amenihifadhia hiki kitu, kanihifadhia. Baada ya siku kadhaa Nakuja nakuta namwambia ile shilingi niliyokupa unihifadhie hii hapa. Maana yake nini?
Anakurudishia.
Kwa lugha nyingine, mtu anaye umempa milioni 20 alafu akakwambia baada ya siku 10 nitakurudishia, ukamfuatilia baada ya siku 10 akakukabidhi milioni yako 20, unamhitaji eh?
Mwaminifu.
Mwanini?
Mwaminifu.
Hebu sema mwaminifu. Ya, naona uaminifu.
Ni kweli.
Naona uaminifu kwako.
Ni kweli.
Unaaminiwa. Lakini kuna uchawi fulani ambao unatenda kazi kwenye maisha yako, unaondoa uaminifu. Unataka kuondoa uaminifu. Unataka kuondoa uaminifu. Ina maana hata kama kuna, kuwa makini na marafiki zako. Naona unapewa kesi, na kesi ambayo ni mbaya, na kesi itakayokugharimu, naweza ikagharimu ikawagharimu watu. Nabii umenionyesha, nami ninatamka neno juu ya maisha yake. Kila kilichokusudiwa kibaya kwa maisha yake, aidha ni kesi, aidha ni chochote kile kimekusudiwa kibaya, ninatamka mabaya ambayo yamekusudiwa kwako hayatakupata kuanzia leo, hayatakupata kwenye biashara yako, hayatakupata kazini kwako, hayatakupata nyumbani kwako, hayatakupata kwenye ndoa yako, hayatakupata kwenye kazi zako, hayatakupata popote. Baba, ninamfunika huyo mtumishi. Mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi. Parabos, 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 moto wake, moto wake, mizigo ya wachawi, kazakata, zapapapa, rapasaka. Ondoa mizigo yako, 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 ondoa, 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 ondoa. Rabababababa, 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 zaka da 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 da, rabababababa, zigididididididi, rabababababa. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haribika, haribika, haribika. Rapapa, zapapa, rapapu, repapa, repoku, repase, remasa, rapapa, ripoko, remasa, rapoko. Haribika, haribika. Mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi, mizigo ya wachawi. Rimasaka. Amen. Weka mkono kwenye mabega kwa mzigo. Weka hivi. Niangalie mimi jinsi unaweka, weka hivi. Utaje jina huo mzigo. Kama ni magonjwa taja jina. Kama ni laana taja jina. Kama ni mikosi taja jina. Kama ni roho ya mauti taja jina. Kama ni roho ya mauti unasema mzigo wa mauti na ninakurudishia. Yaani katika ulimwengu wa roho unamrudishia. Kama ni madeni unamrudishia. Kama ilikuwa ukabidhiwe uchawi unamrudishia. Kama ni umasikini unamrudishia. Kuto kufanikiwa unamrudishia. Utaje jina huo mzigo. Nimesema mabasi yanabeba mizigo yanakujaga na majina, majina ya wapokeaji mizigo yao. Maana yake umepokea mzigo ambao sio wa kwako na umeandikwa jina la mtu mwingine, kwa hiyo unateseka. Kile kifungo ambacho kilikuwa
Kistahili uteseke wewe, unateseka na lile jina unatembea nalo katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo unapotamka hilo jina la mzigo, unafanya ishara ya kumpa. Ukimpa unabaki hivi, ukishampa unabaki hivi. Nguvu ya Mungu inapita kwa maisha yako. Ikisema moja, mbili, tatu, unasema mzigo wa kitu fulani na kurudishia. Wewe ndio unajua unapita mizigo ya magonjwa. Kama ni mizigo ya magonjwa unasema nakurudishia. Kuto kufanikiwa unasema nakurudishia. Kukosa kazi unasema nakurudishia. Kama kuna uchawi kwenu unasema nakurudishia. Maana yake hujakubaliana na kile kinachoendelea kwenye maisha yako. Maana yake unapingana na kile kinachoendelea kwa maisha yako. Maandiko yanasema mpenzi, naomba ufanikiwe, lakini unapita kwenye hali ngumu na maisha yako yamefungwa kwa sababu iko mizigo imebebeshwa. Kwa hiyo mizigo lazima iende kwa mwenyewe na maisha yako yabaki salama. Ninahesabu kwa mara ya kwanza, ninahesabu kwa mara ya pili, mara ya tatu, sema, tamka mzigo kama ni magonjwa na kurejeshea. Na rudisha mkono tena, na hesabu mara tatu. Unatamka kwa ushindi, unatamka kwa ujasiri, unatamka kwa nguvu. Kuzimu inatakiwa isikie hauna shirika na wao. Kuzimu inatakiwa ijue mizigo yao unawarudishia. Wamekuweka gerezani kwa muda mrefu, sio wakati wa kubeba mizigo tena. Kwa hiyo kuzimu inateseka, kwa hiyo kuzimu inapata shida sahihi. Lazima waondoke, lazima mizigo inapoondoka laana inaondoka, mizigo inapoondoka laana inaondoka, mizigo inapoondoka laana inaondoka. Na kila roho ya uajenti iliyo ndani yako kwa siri, iliyo ndani yako kwa siri, leo lazima iharibiwe, leo lazima iharibiwe, leo lazima iharibiwe. Nyosha mikono yako mbele, sema: Bwana Yesu, hii ndo mikono yangu, na ulipomuumba mwanadamu ulimwambia nimekubariki uzae na kuongezeka. Maisha nimeishi hapa duniani, maisha ya mateso, pesa haikai, pesa inapotea, laana inanifuatilia, laana ya kutokana na kwetu, laana ya inayotokana na kwetu, pesa sikamati kulingana na laana inayonifuatilia. Lakini leo umeondoa mzigo na umeondoa laana na umeondoa nira, na mikono yangu umesema unafungua, umesema unaifungua ili niweze kubarikiwa. Roho Mtakatifu, pita kwa moto, pita kwa moto, pita kwa moto,